Karibu sana sana, karibu sana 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 katika day 3, karibu sana katika siku ya tatu ya kuendelea kupambania mwaka mpya ambao Mungu ametupatia. Nikukaribishe sana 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 wewe ambao umeendelea kufuatilia masomo haya na umetamani usipitwe, umetamani usiachwe nyuma. Haya, mimi naendelea kukukauntia, naendelea kukuhesabiria siku zinavyozidi kukatika, lakini nikiendelea kufanyia kazi yale ambayo Mungu ameniagiza kwa ajili yako. Nikukaribishe sana, enjoy sana kwa katika session hii. Jambo la msingi ni kwamba usichukulie poa, tafuta sehemu ya kunote, chukua vitu, kafanyie kazi vitu. Maisha ni mawazo tulionayo. Jinsi ambavyo unajali mawazo ndivyo jinsi unajitengenezea nafasi kubwa sana ya kufanikiwa katika safari ya kuelekea kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo kama utaendelea kuwekeza kwenye ishu ya maarifa, utaendelea kuhakikisha kwamba maarifa kwako ndio unayaweka kipaumbele. Nataka nikwambie ni swala la muda tu, lakini baada ya muda kila kitu kitakuwa sawa. Nikukaribishe sana. Okay, tumeshaendelea na chapter 1 katika siku ya kwanza, tumeangalia chapter 2 katika siku ya pili. Na ukumbuke kwamba hizi siku 10 tunakichambua kitabu muhimu sana ambacho kinakwambia siku 10 zinazoamua hatima. Siku 10 zinazoamua hatima. Okay, leo tuko chapter 3, tuko chapter ya 3 katika siku ya 3. Somo letu la tatu au chapter yetu ya 3 inasemaje? Malengo hayafeli, mfumo ndio hufeli, au mfumo ndio hufa. Okay, iko hivi. Of course hii inaweza kuwa ndio engine ya programu yetu hii yote, kwa sababu kinachopelekea mwaka uharibike ni jinsi ulivyoupangilia. Kinachopelekea mwaka uwe bora ni jinsi ulivyoupangilia. Sasa basi, neno malengo ndio neno ambalo ndio kiini cha mada ambayo, yani kiini cha siku zote 10 ambazo tutakuwa tunajadili. Sasa basi, leo hii tunaanza kuzungumzia kwamba neno malengo linaanza kuonekana. Neno malengo linaanza kuonekana kwamba malengo hayafeli, ila kinachofeli ni mfumo. Haya, sasa kama nilivyosema ya kwamba katika hii program tulionayo siku 10, watu wengi wana malengo mazuri kuliko matokeo yao. Yaani ukiangalia kinachosemwa, kinachoandikwa mwanzo wa mwaka, unaweza kusema sasa kama dunia watu wanaoishi ndio wako smart kiasi hiki. Na kuna wakati mwingine pia ukiwa kwenye hizi community za, mkiwa kwenye community labda mambo ya kiimani, mambo ya kibiashara na nini, yaani ukiangalia ile tunaita nguvu ya upangaji na declaration, nguvu ya upangaji wa malengo na ile nguvu ya kuyatamka yale malengo kwamba mwaka huu ni mwaka wangu. Bako unaweza kusema Mungu wangu, mbona kama dunia hii ni imekaa vizuri sana. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba watu wengi wana malengo mazuri kuliko matokeo yao. Hapo sasa ndio pa kwanza kudiscuss. Lakini pia unakuta watu wengi wanaweza kupanga malengo, inapofika mwisho wa mwaka, inapofika karibia na katikati ya mwaka, watu wameshasahau. Yaani watu wameshasahau kabisa kama walikuwa kwenye momentum fulani hivi. Sasa kitu gani cha msingi ambacho nataka kuzungumza ni kwamba si kwa sababu wanakosa uwezo, bali ni kwa sababu wanategemea nia badala ya mfumo. Kuna kitu kinaitwa will. Kuna kitu kinaitwa sijui nitumie neno zuri, nia. Nia maana ni kwamba ni kunuia. Mwaka huu nataka kuanzisha biashara. Mwaka huu nataka kusave 10 million. Mwaka huu nataka, ile tunaita ni will. You are willing, yani una nia. Sasa watu wengi wanaiachia nia, wanafikiri kwamba kitakachopelekea waweze kufanikiwa ni ile nia tu ya kunuia, lakini wanasahau kwamba kinachopelekea malengo yakatimia, sio kusema nataka. Yaani kuandika malengo, kusema nataka hiki kitu kitokee ni jambo la kwanza ambalo huenda linachangia asilimia ndogo sana, kwa sababu pia usipoandika inakuwa ni changamoto nyingine. Lakini kinachobakia ni nini? Kinachobakia ni utayari wa kuwajibika. Sasa daraja lililopo kati ya malengo na uwajibikaji tunaita mfumo. Kwa sababu unakuta mtu kaweka malengo, anataka kuwajibika, anapata ukakasi kwenye kuyapigania malengo yake. Kwa nini anapata ukakasi? Anapata ukakasi kwa sababu hana mfumo ambao anaweza akaufollow. Kwa hiyo malengo hayatimii kwa kusema mwaka huu nitakuwa na nyumba. Hapana. Kila mwaka mamilioni ya watu huanza wakiwa na matumaini makubwa sana. Kwa mfano, mwaka huu nitabadilika, mwaka huu nitafanikiwa, mwaka huu nitafanya tofauti. Haya ni mambo ambayo kila mtu mwaka unapoanza anakuwa nayo. Lakini baada ya muda mfupi nguvu inapungua, ratiba hupotea na maisha hurudi pale pale. Yaani kabla ya tarehe 10 wengi wanakuwa wameshasahau hata kama walikuwa na malengo. Kabla ya tarehe 10. Of course leo ni tarehe 3. Sio mbaya, bado kuna kavaibu fulani hivi, lakini kabla ya tarehe 10 unashangaa watu wameshasahau kuhusu nini? Malengo. Si kwa sababu malengo yalikuwa mabaya. Sio malengo yako ambayo hayatimii kwamba ulipanga vibaya. Hapana. Malengo ni kwa sababu hayakuwa yamefungwa kwenye mfumo wa kila siku. Okay, katika siku tatu, katika siku hii ya tatu ambayo tutajifunza mambo matatu. Jambo la kwanza, malengo hayaishi kwa hamasa. Hicho kitu lazima tutakiangalia. Malengo hayatimizwi kwa hamasa. Lakini kingine tutaangalia, malengo hubebwa na mifumo. Lazima uwe na mifumo inayobeba yale malengo yako. Lakini pia kitu kingine, na bila mfumo hata ndoto kubwa, ndoto nzuri huwa zinakufa kimya kimya. Una ndoto nzuri sana, lakini kama una mikakati, hauna plani, hamna kitu kinaweza kutokea. Kwa kabla sija kutambulisha vipengele vitatu ambavyo tutakwenda kuangalia siku ya leo, naomba ujiulize hili swali kwa uaminifu sana. Naomba ujiulize hili swali kwa uaminifu sana. Swali linasema nini? Je, una malengo au una mfumo unaoyasukuma? Sawa, najua kwa sababu ya hype za mwaka mpya na nini, utakuwa umeandika malengo. Najua malengo utakuwa umeandika. Sio swala la sasa hivi mimi kukusisitiza kwamba andika malengo, hapana. Najua malengo umeandika. Lakini swali langu ambalo nataka kukuuliza na uweze kuwa mwaminifu katika kulijibu ni hili hapa, kwamba una mfumo utakaoyasukuma hayo malengo. Yaani kwa mfano, okay, kuna statement moja inasema, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Tunapozungumzia mfumo, angalia jinsi hii statement ilivyo. Hii ndio statement ya wapangaji wa malengo kwa wale watu ambao mnapenda kusoma vitabu vya Mungu. Inasema, nawe utakusudia neno. Kwa lugha nyingine nasema hivi, nawe utapanga mpango wako au utaweka malengo yako. Kwa sababu kukusudia neno ni malengo. Malengo manake unataka nini kiweze kutokea. Hiyo ndio inaitwa goal. Kwa nawe utaweka malengo, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako. Yale malengo yatakuwa sawa, yatathibitishwa kwako. Anasema na mwanga utaziangazia njia zako. Mungu anachofanya amekupa kitu kinaitwa akili. Akili ndio silaha ambayo mwanadamu anayo ikilinganishwa na wanyama na viumbe vingine vyote, kwa sababu akili ndio zana ya utawala ikisaidiana na viungo vingine kama moyo na kuendelea, lakini mama wao ni akili. Sasa umeambiwa hivi, wewe utapanga.
lakini mwanga utaziangazia njia zako. Sasa hizo njia zako ndio mpango. Sasa wengi wanaishia kupanga malengo, hawawi na mkakati utakaopelekea malengo yawe halisia. Hilo ndio kosa ambalo linapoanzia. Sasa kama umejiuliza hilo swali kwa uaminifu na umejijibu, basi wacha tuendelee. Okay, katika somo letu la leo ambalo linasema malengo hayafeli, mfumo ndio unafeli, tutaangalia sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo ndio tutaanza kwa wakati huu inasema kwa nini watu wenye malengo mazuri hushindwa? Kwa nini watu wenye malengo mazuri hushindwa? Part 2 tutaangalia tofauti ya nataka na napanga. Tofauti ya nataka na napanga. Utaona jinsi ambavyo umekuwa ukichanganya haya maneno mawili. Lakini part 3 au part ya tatu tutaangalia mfumo kama daraja kati ya ndoto na matokeo. Mfumo ni kama daraja kati ya ndoto na matokeo. Wacha tuanze kuangalia sehemu ya kwanza kabisa ambayo ndio tuko nayo mbele yetu. Inasema kwa nini watu wenye malengo mazuri hushindwa? Kwa nini watu wenye malengo mazuri hushindwa? Watu wengi wanashindwa si kwa sababu ni wavivu, si kwa sababu ni wajinga, si kwa sababu ni watu wasiojali malengo yao. Hapana, hiyo sio sababu ya watu wengi kushindwa. Na mara nyingi unaona kabisa kwamba mtu anapoanza mwaka anakuwa na jitihada fulani, kwa inakuja inapotea baadaye, lakini anakuwa na jitihada fulani. Sasa swali linakuja, ni watu wenye malengo mazuri lakini hawakuweka mazingira ya kuyatekeleza, au mazingira ya kutekeleza malengo yalikuwa magumu, kwa mwisho wa siku yale malengo yanapotea. Sasa basi, hawakuwa na mikakati, hawakuwa na mfumo wa utekelezaji, hawakuwa na mpango mkakati, tunaita action plan, kwamba sawa, umesema utafikia pale, kwa sababu malengo ni kukusudia mahali pa kufika. Sasa pale hapawezi kujipeleka, malengo hayawezi kujitimiza. Sasa kama hayawezi kujitimiza, je, utapitaje pitaje mpaka kufika pale? Hiyo ndio inaita action plan, mpango mkakati. Na mpango mkakati lazima uwe wa kwako, sio mtu akuandikie, sio kopi ya mtu mwingine. Ukikopi wa mtu mwingine hutatimiza malengo. Sasa basi, malengo yao yalitegemea nini? Si nitaamka asubuhi. Yalitegemea nguvu ya asubuhi, lakini hamasa ya mwanzo wa mwaka. Na kitu kingine, maneno mazuri ya kujiambia, tunaita self affirmation. Ukiamka asubuhi unajitia nguvu, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Sawa sawa, haina shida, tunajua wewe ni mshindi. Baada ya hapo nini kinafuata? Baada ya hapo inabidi ukatekeleze. Baada ya hapo inabidi ukakae chini uhakikishe kwamba vitu vinatokea. Sasa shida inakuwa wapi? Tunasema jambo la muhimu, maisha au malengo hayatokei kwa maneno, bali yanatokea kwa mfumo. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa hajapanga malengo, lakini anajua anatakiwa afanye kazi. Na kuna mtu ambaye amepanga malengo na hana mfumo. Utakuja kugundua yule ambaye alikuwa hajapanga malengo na ana mfumo anaenda spidi kuliko mtu mwenye malengo na anajitia moyo achukue hatua yoyote. Kwa lazima ujue kwamba kuna mambo kama haya. Zaidi sana wengine wanafikiri kuweka lengo kubwa zaidi ndio njia ya kutimia. Kuna mtu anasema weka lengo kubwa litakalo kuogopesha, na kweli litakuogopesha. Weka lengo linalokuhamasisha, sio lengo linalokuogopesha. Usiweke lengo dogo sana, usiweke lengo kubwa sana, kwa sababu malengo huwa yanakuwa yana sababu mbili. Sababu ya kwanza, malengo yanataka uweze kustretch. Okay. Mwanadamu ana kitu kinaitwa potential. Wewe sasa hivi una kitu kinaitwa potential. Potential maana yake nini? Potential ni uwezo ambao unao ambao bado hujaonekana. Yaani wewe unaweza ukafanya mambo makubwa kuliko unaofikiri, lakini sasa ule uwezo ambao unao kufanya mambo makubwa uko ndani yako, ila sasa bado hujaonekana. Tunasema untapped ability.
Ule uwezo ambao bado haujafukuliwa. Ule uwezo ambao bado haujafukuliwa ndio tunaita leo, ndio tunaita nini? Tunaita potential. Sasa sababu ya kwanza ya kuweka malengo, tunataka ile potential iliyo ndani yako iweze kuonekana, iweze kuinuka. Kwa malengo, sababu ya kwanza yanataka kukuchochea, kukulazimisha uweze kutoa ile potential iliyopo ndani yako. Sasa ukiona umepanga malengo ambayo yako chini ya kiwango, maana yake ni kwamba yale malengo hayana maana. Ukiona umepanga malengo ambayo yamekuzidi sana yakakuogopesha, hauwezi kuchukua hatua. Kwa yote yote, maana yake bado yatakuwa hayana maana. Panga malengo ambayo unaona kabisa unaweza kuyafikia, lakini sio kuyafikia kwa kirahisi kiasi ambacho unafikiria. Hapana. Kwa watu wengi wanafikiri wakati mwingine pia kuweka malengo makubwa zaidi ndio njia ya kutimia. Yaani mtu anasema kwamba nikiweka lengo kubwa nitajilazimisha. Hatujilazimishi kufanya kazi. Tunatakiwa tufanye kazi. Mimi sijajilazimisha kuja kufundisha hapa. Mimi nimekuja kutekeleza majukumu yangu. Simple. Sio nimekuja kujilazimisha. Hapana. Hapana. Nimekuja kutekeleza majukumu yangu. Kwa hutaki kujilazimisha ili ufanikiwe. Na ndio maana watu wanachoka mapema. Anafanya kazi kupita kiwango sana. Akiwa anafikiri kwamba ndio njia ya kumfanya afanikiwe. Iko hivi. Inabidi uwe na mkakati ambao kazi yako ukiamka asubuhi wewe unajua haya ndio maisha yangu. Haya ndio maisha yangu. Kwa ukiamka unajua kwamba lazima nitekeleze maisha yangu. Ni kwa mfano mtu aliyefungua duka. Mtu aliyefungua duka anatoka nyumbani anajua duka lazima lifunguliwe. Kuna siku anafunga kwa sababu ni ibada na nini, lakini anajua duka lazima lifunguliwe. Anajua duka linafunguliwa saa 2 kamili, linafunguliwa saa 1 kamili. Kazi yake ni kuhakikisha anafungua na anaendelea kufungua kwa wakati jinsi anavyotakiwa. Pale hajilazimishi, pale anatekeleza wajibu wake. Sasa tunasema nini? Ukisema unaweka lengo kubwa ili ujilazimishe, huo ni uongo. Ni uongo. Ukweli ni kwamba lengo halikulazimishi kuamka. Kuna vitu watu wanachanganya. Ukiwa na malengo hutalala. No, utalala. Lengo halikulazimishi wewe kuamka. Lengo halikukumbushi ratiba. Lakini pia lengo halikufanyii maamuzi badala yako. Nini ambacho kinafanya yote? Mfumo ndio unafanya hizo kazi. Okay, kuna watu wawili. Mtu wa kwanza ana malengo makubwa ya kujenga nyumba milioni 100, lakini hana mfumo wa kutekeleza kila siku unaomsogeza karibia na milioni 100. Mtu wa pili ana njia ambayo inamuonesha jinsi anavyoweza kafikia kwenye milioni 100 kujenga nyumba yake. Haya, unafikiri nani ataamka? Huyu ambaye hana mpango, hana mkakati, japo ana ndoto ya kujenga nyumba kubwa milioni 100. Hata akiamka anaenda wapi? Anafanya nini kinachopelekea atimize milioni 100? Anajikuta kwamba haoni sababu ya kuamka. Hata akiamka anabaki anashangaa shangaa. Ulishaonaga mtu ambaye amekosa kitu cha kufanya, jinsi anavyohangaika? Mtu ameamka asubuhi, anazunguka huku, ameenda huku, ameenda huku, ameenda huku, hakuna kitu cha maana anafanya. Lakini angalia kinachotokea. Unapokuwa na mfumo, umeweka milioni 100, sawa, ndio lengo langu mwaka huu. Swali linakuja, natakiwa nifanye nini kila siku ili niweze kufikia kwenye milioni 100? Anajua nikiamka nitaangalia mradi wangu wa kuku, nitahakikisha uko salama. Baada ya hapo nitaingia kwenye kulisha, baada ya hapo nitaenda kwenye chanjo, baada ya hapo nitaenda kwenye nini, baada ya hapo na vitu kama hivyo. Sasa kinachomwamsha mtu Kinachomtengenezea mtu ratiba sio malengo, ni mfumo. Kwa mfano wa kawaida, mtu anasema nataka kuanzisha biashara mwaka huu, si ndio? Nataka kuanzisha biashara mwaka huu, nimechoka, nimechoka, nimechoka kuajiriwa, nimechoka, nimechoka, kipato ni kidogo, nataka angalau nianzishe biashara nyingine mwaka huu. Haya, lakini hana saa ya kufanya kazi, yaani hana ratiba ya kufanya ile kazi. Kingine, hana bajeti ya kila wiki, hajatenga bajeti ya hicho ambacho anataka kufanya afanye. Kingine, hana mtu wa kumwajibisha. Baada ya miezi miwili unasikia anakuambia nimekuwa busy sana. Umekuwa busy for what? Kuna tofauti kati ya kuwa busy na kuwa mzalishaji. Umekuwa busy, umesababisha nini? Si hatutaki mambo ya kwamba umekuwa busy. Tunataka kuona matokeo. Matokeo yako wapi? Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo nasema huyu hajazuiliwa na mtu yoyote, lakini hakujipanga katika mazingira ya kushinda. Hakuna mtu amemzuia, ila yeye mwenyewe amepanga kushinda. Wanasema usipopanga kushinda, automatically umepanga kushindwa. Very simple, wala haihitaji mambo mengi. Tuangalie case study ya kuku, ya bustani. Nasema malengo bila mfumo ni hasara. Haya, mkulima anasema nataka mavuno mengi ya mboga. Sawa, sio kitu kibaya, lakini hajafuatia mambo ya udongo, hajui jinsi ya kuandaa miche, hajui jinsi ya kupambana na magonjwa na wadudu, lakini pia hajui pa kuuzia, ina maana hana soko. Zaidi hajui njia atakazotumia kuweza kupanda hiyo mboga. Anaanza kwa bidii wiki ya kwanza, wiki ya pili anachoka, wiki ya tatu anaacha bila kusema chochote. Jamaa kashaacha. Sasa najiuliza huyu jamaa vipi? Kashaacha. Kwa nini? Alikuwa na malengo yasiyo na mwelekeo. Mimea inaanza kuonekana iko hai, lakini mizizi haiimarishi. Baadaye mavuno ni machache, anasema kilimo ni kigumu. Shida sio kilimo, shida hakuwa na mfumo imara. Atajisingizia kilimo ni kigumu, lakini shida sio kilimo. Tuangalie kwenye kuku kwa mfano. Mfumo wa unaokufa kabla ya kuku hawajafa. Nataka kuku 300 wanilipe. Huyu ni mfugaji. Nataka kuku 300 wanilipe, lakini hajui afuge kuku aina gani, hajui atadhibiti vipi magonjwa, hajui kiasi cha chakula kwa siku, na zaidi sana hajui ratiba ya chanjo. Matokeo yake ni nini? Siku ya 10 hakuna kuku aliyekufa, bado anaungaunga na bahatisha bahatisha hapo, lakini kuku wanachelewa kula, wanachelewa kukua, chakula kinapotea, magonjwa yanaanza kunyemelea kimya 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 kimya. Baada ya muda hasara inaanza kimya kimya, na anapoferi anakuambia hivi, nimejaribu sana lakini haijawezekana. Sasa hapo ulikuwa unajaribu kufanya nini? Hapo ulikuwa unajaribu kufanya nini rafiki yangu? Kwa sababu gani? Aliweka lengo bila kuwa na mfumo. Na wengine wanadhani kwamba mikakati au mifumo okay, kuna watu wengi ambao tayari wanapanga malengo na kila mwaka wanapanga, na wengine ambao sasa hivi hapo tumeshapanga, si ndio? Sasa swali linakuja, kwa nini mtu amepanga na anaamini kwamba yuko sahihi, ametengeneza mfumo ambao utamsaidia atimize malengo, lakini anajikuta malengo hayatimii? Shida iko wapi? Sasa hivi tuangalie mambo 7 ambayo inabidi ujifananishe nayo wewe ambao unasema tayari unapanga malengo na unashangaa kwa nini malengo hayatimii. Angalia vitu gani ambavyo unaweza kuwa unakosea. Tunasema mfumo haufi kwa sababu ni mbaya, bali hufa kwa sababu haukulindwa. Kuna wakati mfumo unakufa kwa sababu haujalindwa. Kwa sababu gani? Tunasema unapokuwa okay, iko hivi, ikiweza kutokea itakuwa nzuri sana. Inapaswa kuwa kusio tofauti ya, inapaswa kuwa hivi, kusio tofauti kati ya sasa mimi ndio mfanyabiashara alafu sasa mimi ni mtu mwingine.
Watu waliofanikiwa zile kanuni za maisha wamezifanya zimekuwa ndio kanuni za, yani zile kanuni za mafanikio, kanuni za biashara wamezifanya ndio kanuni za maisha yao. Kwa kila muda wao ni watu wa biashara. Anachosema ni biashara, jinsi anavyoonekana ni biashara. Sasa haitakiwi kuwa kuna tofauti kati ya huu ndio muda wa biashara, huu sio muda wa biashara. Mimi sasa hivi ni mfanyabiashara, mimi sasa hivi sio mfanyabiashara. Haitakiwi. Haitakiwi. Sasa tunasema hivi, mambo gani ya msingi ambayo tujiangalie nayo alafu tufananishe na malengo ambayo tulikuwa tumepanga, tunasema hayatimii. Huenda kuna mambo ya kufanyia kazi yako kama mambo 7 hivi. Namba 1, mfumo unaanzishwa kwa hamasa, sio kwa maamuzi. Kama umekuwa ukianzisha mfumo wako kwa hamasa, sio kwa maamuzi, lazima utafeli. Kivipi utafeli? Hamasa inakuja, hamasa inapanda, hamasa inaisha. Watu wengi huanzisha mfumo wakiwa wamesikiza somo zuri, wameguswa moyoni, lakini wamechoka na hali yao mbaya. Kwa mfano sasa hivi nakufundisha hapa, toka nimeanza kufundisha na nitakavyoendelea kufundisha, unasema huyu jamaa amenigusa kweli, hebu ngoja nipange malengo. Unapanga malengo kwa sababu Ahazi amekugusa? Hapana. Unapanga malengo kwa sababu somo ni zuri? Somo linaweza kuwa zuri lakini halijakubadilisha. Chochote ambacho unafanya ambacho kinakuwa nje ya ufahamu wako huwa hakifanyi kazi. Kwa sababu gani? Akili inafanyia kazi mambo ambayo sio kwa sababu umejifunza, sio kwa sababu umeilazimisha. Akili huwa haifanyi kazi kwenye kulazimishwa. Akili inafanya kazi inapoelewa maana ya kile ambacho inafanyia kazi. Sasa usipoelewa, usipokuwa na uelewa na kile ambacho unafanyia kazi, kinachotokea ni kwamba akili yako inakataa kukishika. Ndio nasema hivi, mtu ambaye anataka kutengeneza tabia mpya, muda utakaopelekea ile tabia ikastiki kwake sio kwenda mara nyingi. Kinachopelekea uweze kuwa bingwa wa tabia fulani sio umerudia mara ngapi, unaelewa unachofanya. Ukiconnect akili yako ikaelewa maana ya unachofanya, inakuwa rahisi kutengeneza habit au rahisi kutengeneza tabia. Ndio maana hapa tunasema kwamba pointi ya kwanza, mfumo unaanzishwa kwa hamasa, sio maamuzi. Watu wengi wanaanzisha mfumo kwa kusikiza somo zuri, wanaguswa moyoni, lakini pia wameguswa na hali zao. Bado unaweza kuwa unateseka kwenye maisha na bado ukakosa kitu kinaitwa mwendelezo wa kupambania maisha yako. Kujua tu kwamba maisha yako ni magumu haitoshi kuhakikisha wewe unapambana kwenye kufikia malengo. Ila inafika point unakaa unasema, haya maisha yamekuwa magumu kweli kweli. Wewe mwenyewe ukajua kabisa maisha ni magumu, na ukaelewa kabisa, na ukajua kwamba kwa nini unatakiwa kuishi maisha ya tofauti. Ndio siku ambapo unaanza kujenga tabia ya kimafanikio. Tabia ya kimafanikio haijengwi kwa sababu unafanya, inajengwa kwa sababu unaelewa maana ya kitu unachofanya, kwa sababu hayo ndio yatakusukuma kuchukua hatua bila kupata msukumo wowote wa nje. Usipojua maana siku zote utakuwa unalazimishwa kufanya jambo fulani, na point utakapokuja kuelewa kwamba kwa nini nafanya ninachokifanya, ndio siku unaanza kukua. Hakikisha unayafanyia kazi hayo na itakusaidia. Kwa mfano, hata nisipojisikia nitaendelea. Hicho ndio kitu tunatakiwa ujiulize. Mfumo unajengwa juu ya maamuzi ya kifikra. Malengo mengi, mfumo unajengwa juu ya maamuzi ya hisia. Hisia ambazo zinakuja zinaondoka, zinakuja zinaondoka. Kwa mfano, mtu anaamka saa 4 asubuhi siku tatu. No, simaanishi saa 4, namaanisha saa 10. Anaamka saa 10 asubuhi siku tatu. Ikifika siku ya 4 anakuambia leo nimechoka kidogo, wacha nipumzike. Pale ndo anaanza kuua mfumo wake taratibu. Hapo ndo anaanza kuua mfumo wake taratibu. Pointi ya pili, mfumo unategemea kumbukumbu badala ya muundo.
Kwa nini watu wengi wanapanga malengo na inaonekana kama amepanga vizuri lakini hajatimia? Ndio mambo ambayo tunaangalia kwa saba hapa. Jambo la pili ni kwamba mfumo unategemea kumbukumbu badala ya muundo. Kwa sababu gani? Kumbukumbu maana yake ni kuweka vitu kichwani. Wanasema kwamba mfumo unatakiwa, ukiweka kitu kichwani kinasahaulika. Ukiweka kitu kichwani unachanganya. Ukiweka kitu kichwani hakiwezi kwenda kama vile ambavyo nafasi nzuri inabidi mfumo unatakiwa kuandika vitu ambavyo unatakiwa kufanyia kazi. Kwa mfano, vitu ambavyo vikiwa vinaonekana na umeviandika, pointi ya kwanza vitakuwa vinaonekana, kwa ni rahisi kufanyia kazi. Kwenye kitabu cha Atomic Habit wanafundisha jinsi ya mtu anaweza kutengeneza tabia kwa kufanya vitu vidogo vidogo. Sasa wana sheria nne za kutengeneza tabia. Sheria ya kwanza inasema make it obvious au make it visible. Wao wanasema kwamba kinachopelekea mtu awe na tabia fulani huwa kile kitu kinaonekana mara kwa mara. Kwa mfano wewe unataka mwaka huu uwe ni mwaka wa kupunguza kunywa mavitu ya bajabaja kama soda manini. Soda na unajua inanywa kwa kiasi. Unasema nataka mwaka huu niweke nguvu kubwa sana kwenye kutumia maji. Fanya hivi, jaza maji kwenye kila sehemu ambako ni rahisi wewe kuona. Mezani, wapi wapi. Tabia inaanza kujengwa kwa kukiona kile kitu karibu. Sio hata hujajua umuhimu wake. Leo watu wanaelewa kabisa kwamba maji ni uhai. Maji yana mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu. Lakini hawanywi maji ya kutosha. Kwa sababu gani? Maji hayaonekani, yamefichwa kabatini kule. Lakini unawezaje kuifanya ile tabia ikawa rahisi? Fanya vitu vionekane. Leo napenda kujenga hamasa ya kusoma vitabu. Weka vitabu mezani vile ambavyo unapenda usome kwa wakati ambao uko karibu. Kule chumbani kwako unakolala, weka library. Weka shelf ya vitabu, vitabu unaviona. Mezani kwako weka vitabu. Kila sehemu vifanye vionekane. Vikifanyika vikawa vinaonekana, inakuwa rahisi kufanyia kazi. Kwa hiyo tunasema mfumo ukiandikwa unaonekana. Ukiandikwa unarudiwa. Ukiandikwa unakukumbusha. Jambo la muhimu, kumbukumbu ni dhaifu, muundo ni imara. Unapoweka kitu kwenye akili na unasema nitakumbuka, hapana, ukipata stress kidogo unaacha, umeshasahau. Lakini ukiweka katika maandishi kwamba nitafanya hiki, nitafanya hiki, nafanya hiki, kinachotokea baada ya muda unajikuta umeshafanikiwa kucapture ile tabia. Sasa basi tunasema kwamba mfano ratiba haikuandikwa kila siku. Mimi nitakumbuka tu kumwagilia. Hakuna ratiba, nitakumbuka tu kumwagilia. Kinachotokea siku mbili zinapita bila maji, mimea inaanza kudhoofika, baadaye hauna bustani. Mimi nakumbuka jinsi ambavyo wanafanya siku zangu. Nikisha enda tu kulala, nachukua spiral book yangu, kwa kitu kama hapo. Sio kitu ambako kanauza 1000 tu. 1500, 1000. Tumeona? Hapa nimeandika to do list yangu. Leo nafikiri ni tarehe 3. Hii hapa ni to do list. To do list ni kwamba siku ya leo nitafanya nini? Kwani nimeandika hapo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nimekuja mpaka huko. Sasa kila nikifanya napiga tiki. Kwa mfano hii hapa namba 2 nimeshafanya. Nimepiga tiki. Haya, namba 4 nimeshafanya, nimepiga tiki. Namba 5 nimeshafanya, nimepiga tiki. Bado namba 6, bado namba 7 na kuendelea. Sasa angalia kinachotokea. Hii to do list ni vikazi vidogo vidogo ambavyo unavifanya kila siku ambavyo vinakupeleka karibu kufikia malengo yako. Sasa huwa napoenda kulala ndo naandika. Nikilala sasa akili inaanza kutafuta possibilities za jinsi ya kutimiza ile activity ambayo nimeiandika. Unashangaa usiku umepata pia jibu. Ukiamka tu unaongezea.
Ukiamka unaongezea. Ndio jinsi watu waliofanikiwa wanafanya. Namba 3, mfumo unakosa kinga dhidi ya uchovu. Wengi wenu mna malengo, lakini hamna mfumo ambao unakudhibiti na kuchoka. Kivipi? Watu wanapanga siku zao nzuri, lakini hawapangi siku mbaya. Hakuna mpango, mtu akichoka, mtu akiumwa, mtu akipata dharura anafanyaje? Kwa mfano, mfumo usiokuwa na plan B hufa siku mbaya ya kwanza. Unakuta kwa mfano mfugaji hana mtu wa pili ambaye anaweza akafuatilia mradi wake. Na wengine unakuta kwenye familia ni mtu mmoja tu anajua. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, hata kama sio lazima familia yako ijue kila kitu ambacho wewe unakijua, ila kuna mambo ya msingi lazima uwaelekeze waweze kufanya: kulisha, kufagia banda, sijui kufanya nini. Ni mambo ambayo wanatakiwa waweze kuyafanya. Hasa matokeo yake ni nini? Mtu akiumwa siku mbili, usafi unasimama, ratiba inavunjika na hasara inaanza. Kosa liko wapi? Hakuweza kuwashirikisha wengine ambao kwa around na wao wawe sehemu ya project. Kwa matokeo yake nini? Matokeo yake mfumo unakosa kinga dhidi ya uchovu. Namba 4, mfumo hauna vipimo vya maendeleo. Sawa, unasema kwamba unapanga malengo na unasema kwamba wewe una mikakati, haina shida. Tunaangalia ni kitu gani ambacho kinapelekea usifanikiwe na unasema umeshapanga. Sasa pointi yetu nne inasema mfumo hauna kipimo cha maendeleo. Sawa, umepanga malengo, lakini mbona hamna, tutakuwa tunapimaje kama tunaendelea? Bila kipimo huoni mafanikio, huoni hatari, unakata tamaa haraka. Si hauna kipimo? Wewe si unaenda tu unasema kwamba mambo yanatokea? Hapana. Mfumo unaoishi unapima, unarekebisha, unatia moyo. Wanasema kitaalamu ni kwamba kipimo ndio oksijeni ya mfumo, kwamba unataka kujua bado iko hai au bado imekufa, unapima. Lazima una utaratibu wa kupima kwamba hivi naendelea, nafanya nilichotakiwa kufanya, au niko nyuma, au nimefikia wapi. Hiyo ni pointi muhimu sana ambayo unatakiwa pia uizingatie. Tafakari katika mpango wako uone kama ipo. Namba 5, mfumo haujawahi kuunganishwa na maana. Kuna kitu kinaitwa why. Kuna kitu kinaitwa sababu ya msingi kwa nini unafanya unachofanya. Siku zote sababu ndio inatupatia nguvu ya kufanya. Sababu ndio inatupatia nguvu ya kufanya. Kwa mfano, ukawa na watu wawili, mmoja anasema nafanya kwa sababu nataka pesa. Wa pili akasema nafanya kwa sababu natengeneza hatima ya familia yangu. Sio mbaya, wote wana sababu. Lakini unafikiri ni sababu ipi ambayo itapelekea mradi uendelee? Of course ni sababu ya pili. Hii sababu ya kwanza, jamaa asipopata pesa anachochora. Sababu ya pili, asipopata pesa anaingia mitini. Sasa basi, tunasema nini? Kuna statement moja inasema when the why gets strong enough you will figure out the how. Ukiwa na sababu ambayo ni strong ya kwa nini unafanya unachofanya, jinsi ya kufanya kiwezekane ni rahisi kuweza kuja. Tofauti na kwamba haujaunganisha unachofanya na sababu yani haujaunganisha unachofanya na sababu. Kila mtu anafanya kitu kwa sababu. Ni sababu gani? Mimi na wewe hatujui. Kila mtu anajua sababu, lakini unatakiwa uunganishe ile sababu na mfumo unaofanya. Lazima uunganishe sababu. Tunasema mfumo bila maana unachosha, unaonekana mzigo. Mfumo bila maana hauleti motisha ya ndani. Kuna kitu kinaitwa inner drive. Motisha ndani, ile motisha ambayo hata vitu vikiwa vigumu unaendelea kusonga mbele. Hasa kwa sababu ya mfumo hujaunganisha na sababu unaotaka iweze kutokea, unachoka. Unachoka. Sasa lazima ujue kwa nini unafanya unachotaka kufanya. Kwa nini unataka kuwa na mradi nyumbani?
Kwa nini kuongeza mradi mwingine wa bustani? Kuna sababu ambayo inakupelekea uweze kuongeza. Sasa tunataka hiyo sababu iambatanishe. Hiyo sababu iambatanishe na mfumo ambao umejiwekea kutimiza hayo malengo. Namba 6, mfumo haukuwa rahisi kurudiwa. Kama umepanga mfumo wako wa kazi, kurudia inakuwa ni ngumu, maana yake ule mfumo ni ngumu sana kuweza kuutekeleza. Tunasema mfumo mgumu sana unahitaji muda mwingi, unahitaji nguvu nyingi, unahitaji mazingira kamili. Na tunasema mfumo mgumu hufa mapema. Kwa mfano, sisi tunashangaa mtu anakuambia, sasa mwalimu, unaweza ukanitembelea ukaangalia mazingira yangu afu tuone kama patafaa. Sisi jibu letu tunakuwaga simple tu. Tunasema hivi, kama umetufuatilia na una mpaka sasa hizi huamini kama una mazingira yatakayokusaidia wewe kuwa na bustani au kuwa na mradi wa kuku, basi hauna haja kuingia kwenye program zetu. Hauna haja kuingia kwenye program. Kwa nini? Sisi tumekuwekea very simple. Tunakwambia kama una uchochoro nyumbani kwako unaweza kufanya bustani ukafanya kuku. Na umeona kabisa banda letu lilivyo, umeona aina bustani tulizonazo. Sasa maana yake kama umeona hiyo ni ngumu, hata nikija siwezi kusaidia chochote. Very simple. Tunasema mfumo rahisi unafanya hata siku zikiwa mbaya. Mfumo rahisi unarudiwa bila maumivu. Okay, imagine kwamba una kuku 500, inabidi uingie kwenye banda ufanye usafi. Na usafi banda limechafuka mwezi mzima. Unaanza kupiga hesabu, nafanyaje mpaka nimalize hili banda? Yale mahesabu unaanza kujiuliza, nafanyaje nimalize kufanya usafi kwenye hili banda? Ndio yanayopelekea ukachoka au ukaacha. Hiyo ndio sababu. Sasa tunasema kanuni ya dhahabu ya kimafanikio inasema hivi: mfumo unaoishi ni ule unaoweza kufanywa siku mbaya. Fanya vitu muhimu viweze kufanyika kirahisi. Fanya vile vitu muhimu viweze kufanyika kirahisi. Sasa huenda umeanzisha malengo, umepanga mfumo, lakini mfumo wako haukusupport kulingana na ugumu uliopo kwenye ule mfumo. Namba 7, na itakuwa ya mwisho, mfumo hukosa uwajibikaji. Kwa nini umekuwa ukipanga malengo na mifumo lakini umejikuta kwamba ni kama hujaweka malengo na mwaka umeisha? Ni kwa sababu huenda ulikuwa na mfumo lakini mfumo umekosa uwajibikaji. Hakuna mtu anayeona unachofanya, hakuna mtu anayekusukuma ufanye unachotaka kufanya, hakuna mtu anayekuuliza. Tunasema mfumo bila uwajibikaji ni muda mfupi, utakaa baada ya muda unaondoka. Sasa ufanyaje? Unaweza ukaongeza uwajibikaji wako kwa kununua program, kwa kuwa na ratiba, kwa kuwa na jukwaa la wenzako wengine ambao wanafanya kama wewe. Lakini pia ukiweza, tafuta mentor, tafuta mtu ambaye utawajibika kwake. Hapo ndio utaweza kuenjoy mafanikio. Mwisho kabisa nimesema nini? Mfumo hufa mapema kwa sababu zifuatazo. Zilikuwa 7, naomba nizitaje kwa haraka haraka. Sababu ya kwanza, ulijengwa juu ya hamasa. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, haukuandikwa. Wewe unatoa tu kichwani unatekeleza, unatoa kichwani unatekeleza. Hapana. Sababu ya tatu, haukulindwa dhidi ya siku mbaya. Wakati ambapo wewe umechoka, huwezi kufanya hicho unachofanya, nani anaweza kafanya na vitu vikaendelea? Sababu ya nne, haukupimwa. Sababu ya tano, haukuunganishwa na maana. Maana ina maana kubwa sana kuliko hata kazi unayofanya. Na sababu nyingine ambayo ni ya saba, Yasini anasema ulikuwa mgumu sana, na ya saba, hakukuwa na uwajibikaji. Hayo mambo lazima uyajue. Tumalizie na mikakati. Tufanyaje sasa ili tuhakikishe ya kwamba tunafanya vizuri? Lazima kuna mambo ya kufanyia kazi. Tunasema mkakati wa kwanza, usiruhusu lengo likae peke yake. Usiruhusu lengo likae peke yake. Kwa kila lengo andika vitendo vitatu kila siku. Lile lengo ambalo umesema litatokea mwaka huu, katika kila lengo andika vitendo vitatu utakavyofanya. Kwa mfano, lengo langu ni kuanzisha bustani. Vitendo gani nitavifanya? Dakika 30 kila asubuhi. Nikiamka dakika 30 nitafocus kwenye bustani yangu. Cha pili, kumwagilia kwa ratiba. Sio tunamwagilia nikijisikia, nitamwagilia kwa ratiba. Kingine, kuandika maendeleo jioni. Kwamba ikishafika jioni nataka kujua hivi siku ya leo iliendaje? Kitu gani nimeachieve, kitu gani sijaachieve. Hiyo ni hatua ya kwanza. Usiruhusu lengo lako likae peke yake. Hatua ya pili au mkakati wa pili, jenga mfumo unaokulazimisha. Jenga mfumo unaokulazimisha. Swala kujiuliza, nini kitakulazimisha ufanye hata kama hujisikii? Kwa sababu hapo ndio changamoto tunapoanza kutokea. Kwamba leo sina mudi bwana, sitafungua duka. Sina mudi, leo sitaenda kulisha kuku. Okay. Sasa jiulize, nini kitakulazimisha ufanye hata kama hujisikii? Inawezekana ni ratiba, inawezekana ukapata mtu wa kukusimamia, ukapata jamii ya watu wengine ambao na wao wanafanya kitu kama cha kwako. Hiyo inaweza kuwa sababu ya kulazimisha. Mkakati wa tatu, anza kidogo kidogo, lakini andika. Kosa ambalo watu wengi wanakosea, wanaishi vitu ambavyo viko kichwani. Andika chini. Mfumo mkubwa unakuogopesha, lakini ukifanya huo mfumo kama mdogo unakupa hamasa. Unakupa hamasa. Sasa mimi nafikiri nimefikia mwisho na somo langu, lakini nataka nikuachie swali moja la kujitathmini. Linasema, je, nimekuwa nikikosa matokeo kwa sababu sina malengo au kwa sababu sina mfumo wa kuyabeba malengo? Jibu hilo swali mwenyewe. Kwa nini umekuwa miaka yote haufanikishi malengo? Ni kwa sababu huna malengo au umekosa mfumo wa kusababisha hayo malengo yaweze kutokea? Usijidanganye. Swali hili ndio litakaloamua whether uendelee kulia kama ambavyo umekuwa ukilia miaka mingine au uanze kutimiza malengo yako kwa kujenga mfumo maalum. Hili swali ndio nataka uweze kujiuliza hivyo. Malengo hayawezi kukusaliti. Malengo hayawezi kukuangusha. Malengo hayawezi kukukataa. Wewe ndiye unayeyaacha yatima. Iko hivi, mtoto ni malengo, malezi ni mfumo. Kwa hiyo unajikuta umebaki na malengo, lakini malengo yako hayana mlezi. Yaani hayana mchakato wowote ambayo yanapitia ili yaweze kutokea. Lazima hayo malengo yawe yatima. Katika siku 10 za mwanzo ukijenga mfumo, mwaka utajipanga. Katika siku 10 za mwanzo ukiruka mfumo, mwaka utakujutisha. Hicho kitu lazima ukielewe. Mwaka lazima utakujutisha. Haya, mimi nimemaliza. Kama kuna swali, kuna jambo lolote unaweza kuuliza, lakini kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia leo, nimetaka kiende more specific kwa sababu natamani uweze kukipata vizuri. Kwa nini watu wengi wenye malengo mazuri wanashindwa? Lakini tumeangalia part 1 ambayo lengo lake imekuwa kutuonesha kwamba kwa nini wenye malengo mazuri wanashindwa. Maana ni kwamba wanaweza kuwa na malengo mazuri, lakini kuna vitu vichache ambavyo hawafanyii kazi. Vile ndio vinapelekea malengo yasiweze kutimia. Jamani, mimi niwatakie heri na mimi nimeenjoy. Hongereni sana kwa mapambano. Kwa wale ambao uko serious unataka tukushike mkono hatua kwa hatua, andika neno mfumo. Andika neno mfumo kwenda kwenye WhatsApp. Wacha nikuandikie hapa WhatsApp 0761 825 808. Tuandikie neno mfumo. Tuna program maalum ambayo itakusaidia kuweza kujenga mikakati ya uhakika kuhusu mradi wa nyumbani. Kama ni mradi wa kuku, mradi wa bustani, tunaweza tukashare na wewe utaratibu wa program zetu. Namba yetu ni 0761 825 808. Fanyia kazi hiyo, kisha baada ya hapo tuweze kuona. Okay, kuna mtu mmoja hapa namtafuta. Nikishamaliza kipindi basi ni cheki. Uchumi zaidi ni cheki tukishamaliza hapa.
Ni check inbox tukishamaliza hapa, kuna kitu nataka tuweze kudiscuss. Okay jamani, mimi niwatakia wakati mzuri. Kama umekosa masomo yaliyopita, nenda YouTube, andika Profitable Farm TZ. Kuna message kama niliona hapa, acha nipitie. Kuna mtu alirequest kitu. Anasema, samahani mwalimu, video zako YouTube nikiplay zinakuja kwa Kiingereza. Je, nifanyaje ili zisikike kwa Kiswahili? Sijajua kuna shida gani imetokea, lakini ninavyoongea hivi ndivyo ambavyo video inapaswa kuplay. Sasa kama kuna jambo lote limetokea, okay, utashare na mimi inbox, nitumie ile link kwenye inbox, na mimi nikifungua nikiangalia kama kuna setup ya kufanya nitakusaidia. Otherwise, mimi niwatakia wakati mzuri. Hongereni sana kwa mapambano, tukutane katika kipindi kijacho. Marekebisho kidogo ya kipindi cha jioni, hakitakuwa saa 2 mpaka saa 3, kitakuwa saa 1 mpaka saa 2 kwa sababu ya kesho ni mambo ya ibada, inabidi tufanye chap chap kwa ajili ya maandalizi. Otherwise, tukutane katika kipindi kijacho ambacho kitakuwa kati ya saa 10:30 mpaka saa 11:30. Enjoy.